Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Miezi kadhaa kupita kulikuwa kuna story kibao ambazo zilikuwa zime trend through Instagram zikimuhusisha QueenDarleen kwamba yes, una fall in love na QueenDarleen, lakini kubwa zaidi ni baada ya kumuona mtoto kutoka Kenya. I don't know, silijui jina lake vizuri, lakini anadai kwamba ametokea kukupenda. Ili hapo unaweza kaliweki katika upande gani?
Kwanza kabisa nijibu swali lako la kwanza kuhusu mwanadada QueenDarleen. Nilikuwa really, sio kwamba nilikuwa natania au sio kwamba nilikuwa nafanya vile kwa sababu labda ya kutafuta kitu fulani. Unajua wabongo wamezoea kitu kimoja kwamba bwana mtu akiwa anaeleza kuhusu jambo fulani huenda anatafuta kiki au labda kuna kitu ambacho atakuwa anatafuta, lakini kwangu ilikuwa tofauti kabisa. Mimi nilikuwa really na mpaka sasa hivi nipo real, ingawaje si unajua kibinadamu. So kuhusu Kailin mimi nimeliona pia swala hilo. Kiukweli kabisa Kailin ni mtu ambaye namfahamu, namtambua, namjua pia. Lakini sidhani kama muda huu ni muda mzuri sana wa kumzungumzia Kailin. Na nisingependa tumzungumzie kabisa Kailin kwa sasa hivi. Ya, nisingependa hilo. So nafikiri kama kuna chochote kile ambacho kitatokea hapo baadaye au labda kama kuna nini, kuna hili, kuna lile, so Watanzania watajua tu. Ya, watajua.
Yes, ushawahi kumcheki QueenDarleen kwenye simu, maybe ukamcall ukamweleza kwamba yes, mimi kwako yani sipumui, siongei, sifanyi vitu vingi?
Hizo ni privacy zangu ndugu yangu.
Yes, unaweza uka publish. Unajua hisia ukipublish maybe anaweza akachukulia katika positive way, akaja akakucheki, maybe akaku-DM au akafanya vitu vyovyote vile ili mradi yeye akupate. Inawezekana labda wewe kitu ambacho kijui, labda yeye alishaanza kufall in love kwako before hata wewe hujasema. Unaweza kaliongelea vipi hapo?
Nimepublish vitu vingi sana. Nimezungumzia vitu vingi sana kuhusu nilichonacho juu yake, na of course habari zilimfikia, taarifa zilimfikia. Ya kitu ambacho mimi ningependa kuelezea Watanzania ni kwamba baada ya mimi kuweka wazi hisia zangu juu yake, taarifa hizo hapo zilimfikia. Lakini sasa kama kuna chochote kile ambacho kinaendelea, mimi no, mi niseme kwamba hebu tuzungumzie mambo mengine, kwa sababu unajua sasa hivi kila mmoja atakaa attention kutaka kujua kwamba yaya ilikuwaje au kesho itakuwaje au nini au nini au nini juu ya QueenDarleen. Lakini mimi nisingependa kulizungumzia pia hilo kwa sababu mbali na kuwa na feeling au labda mbali na kila kitu ambacho kilitokea, lakini pia kuna privacy zangu binafsi ambazo lazima pia niziweke nyuma ya mgongo.
Bwana huyu anaitwa Yaya, ana brand new song inaitwa Vibaya.
Vibaya, vibaya.
Unaweza kumsupport through YouTube, lakini pia interview hapo itakuwa kupitia The Minutes TV. Unaweza ukastream pia Instagram The Minutes TV. Mimi naitwa Bonish David.
YaYah Prince, toto la Kimanyema.
Wage.
Wewe ni gundi ya mapenzi kutoka ni ng'ong'ongo. Nimewasha mapenzi ulindi ulimbombo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.